Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika kipindi chetu cha Jumapili kuelezana machache katika dini yetu ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu atutakabalie, Mwenyezi Mungu awabariki waliokuwa ni sababu ya kuweka vipindi kama hivi. Kadhalika tusisahau kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengi wametuambia tuwaombee Mungu, na ambao hawakutuambia pia hakuna atakao kukataa kuombewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote ajuaye kwamba wewe umemwombea Mwenyezi Mungu hufurahi, huona raha kuwa wewe umemwombea. Kwa hiyo tuombeane inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, kila alioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu awalainishe nyoyo zao warejeane. Wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu awasulihishie watoto wetu. Wajawazito Mwenyezi Mungu ajifungue salama salimini. Wagonjwa huku dadangu bado hajasikia vizuri. Kadhalika tumepata wenzetu tena wamekuja kutoka Kenya, kina Mbarak Mutawa na kina Dr. Abdul Nasir amekuja na mtoto wa sistake naye hapa kwa matibabu maarufu Shili. Utaona raha kwamba umekutana na wenzako, lakini si furaha kwa kuwa mmekutana kwa ajili ya shida ya matibabu. Wamekuja na wao kwa matibabu. Mwenyezi Mungu awasahilishie inshallah na awafaulishe katika matibabu yao. Na kila wagonjwa mahala popote waliopo Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, na walokufa Mwenyezi Mungu atawarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda almaut, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tulikuwa tuna maada tukizungumzia ya kuhusu kuomba msamaha, toba, kuleta toba au kuleta istighfari. Na kwa kuwa mwezi wa Shaabani tukasema ni mwezi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuelezea ni kwamba mwezi kama hunu amali, matendo tunaoyafanya yanyanyuliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiye yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi napenda amali zangu zikinyanyuliwa niwe kwenye ibada. Lakini kabla hujawa kwenye ibada, ni kama yule ambaye kwamba tuseme amekwenda kuoga na nguo atakazokuvaa ni chafu, tutamwambia haina faida, mwanzo safisha nguo, hakikisha hizo nguo ziko safi, kisha ukajisafishe na ndani uwe msafi kikamilifu. Kwa hiyo kabla wewe hujaingia kwenye swaumu, hakikisha mwanzo moyo wako, moyo uko safi, moyo hauna chuki na mtu, moyo hauna kinyongo na mtu, moyo hauna mkosa kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Na unapojua kwamba wewe umekosea, umemkosea Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, wahitaji msamaha wake yeye, bila shaka itakuwa rahisi na wewe anapokukosea yoyote anayekukosea, ukifikiria ananikosea mimi, mimi ndugu yake tu, mimi mamake tu, mimi babake tu, mimi rafiki yake tu, mimi mfadhili wake tu, jua wewe umemkosea Mola wako tu, Allah jalla jalalu. Kabla hujafikiria, hujatazama alokukosea ana relationship gani, tazama wewe umkoseao una relationship gani na yeye. Yeye kwake, yeye kwako ana nafasi gani? Usiangalie huyu alokukosea ana nafasi gani. Je, kweli huyu alokukosea akuhitajia wewe Namna ya wewe unavyomhitajia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Je, huyu alokukosea atosheka na wewe namna wewe unavyotosheka na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hiyo mimi na wewe twahitaji zaidi kuomba msamaha kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunapoelewa kuwa mimi na wewe twahitaji zaidi kuomba msamaha kwa Mola wetu, tutajiona hatustahiki kutomsamehe kiumbe yoyote, kutosamehe kosa aina yoyote, kwa sababu yoyote atakaye kutukosea twafaa sisi kukosewa, lakini suala, twamkosea Mwenyezi Mungu ametukosea kwa nini? Twamkosea Mwenyezi Mungu ametudhulumu kwa nini? Twamkosea Mwenyezi Mungu kwa ubaya gani? Wanadamu anapokosa imani ya kisawasawa, akipata na mitihani huona kwamba mitihani hii ni mimi tu, mitihani hii ni mimi tu. Hata nakumbuka mmoja akanambia, Ustadh, mbona mimi kila nikiomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hanijibu? Mbona mimi kila nikitoa sadaka sipati matakwa yangu? Mbona mimi kila nikifanya mema sioni natija yake? Nikamwambia, haikutoshi wewe kuwa ni natija kule kuwa umefanya wema? Kule wewe kuwa umefanya wema haitoshi kuwa ni natija? Haikutoshi wewe kuwa ni kujibiwa dua yako kule kuwa wewe umemuomba Mwenyezi Mungu? Ni wangapi waliokuwa duniani hawamuinulii mkono Mwenyezi Mungu? Ni wangapi duniani hawasemi ya Rab, ya Allah, e Mola wangu? Haikutoshi wewe kule kusema ya Rab, e Mola wangu na kuomba, kule kuwa wewe wasema na kuomba, kuwa hiyo tosha kuwa ni neema kubwa Mwenyezi Mungu amekupa? Haikutoshi wewe kuwa kule kukumbuka kwamba una Allah. Kuna watu wana visomo aina tofauti tofauti, wana certificate aina tofauti tofauti, lakini hawajajua kwamba wana Allah, hawajajua kama wana Mola aliyotukuka naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. We haikutoshi kuwa uko na yeye Allah jalla jalaluhu wa ta'ala ta'azamatu? Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mukihisabu ile neema Mwenyezi Mungu, neema moja tu. Mwenyezi Mungu hakusema neema nyingi, ni'matallahi, sio ni'amillahi. Ile neema moja ukiwa wewe ataka kuihisabu, moja ataka kuhesabiwa, kawaida moja haitaki kuhesabiwa, lakini neema ya Mwenyezi Mungu moja ina neema nyingi ndani yake. Yatosha kuwa neema ile uliokuwa nayo wewe, mwenzako atamani apate nusu yake. Hakuna tatizo lolote ulioko wewe ulionalo wewe kwako ni tatizo, ila mwenzako aona wewe uko kwenye neema. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia usitazame juu ukaangalia yule ana nini, ana nini, amepewa nini, atazama chini, amekosa nini, amekosa nini. Na ndio wanazuoni wakatuambia kabla hujamuomba usokuwa nacho, hakikisha umeshukuru kwa ulio nacho. Mara nyingi sisi twasahau kushukuru kwa tulio nacho, na Mwenyezi Mungu hakutuambia tumuombe, alituambia tu shukuruni nitawazidishia. Wewe wataka una afia, wataka zaidi ya afia, shukuru kwanza ulionayo ya afia. Hiyo ulionayo umewahi kushukuru? Ubutula si kushukuru kwa kitu kiliokuwa uko umekikosa kisha ukakipata, ni kushukuru kwa kitu uliokuwa nacho kuanzia mwanzo ukawa wewe wakishukuru. Ni wachache tunaoshukuru kwa afya mpaka tuwe wagonjwa. Ni wachache tunaoshukuru tunaona mpaka tukose mato. Ni wachache tunaoshukuru kwa kuwa tuna meno mpaka tunapoyatoa. Unapomuona mwenzako umetoa meno, ndo pangine upate mawaidha. Mwingine hata mawaidha haedheki. Mwingine anaweza kwenda na mgonjwa hospitali, hata aseme alhamdulillah, mimi nimempeleka mgonjwa, mimi siye mgonjwa. Unajua katika neema kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwa wewe unapoliona jambo unapata somo ndani yake. Kuna watu siku zote wanafanya jambo na hawapati somo. Subhanallah. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri, tumeisahilisha hii Qur'ani kuweza mtu kukumbuka kwa kila aya atakao kuipita, Kwa kila jambo atakalokuliona. Fahal min mudakir, je, yuko mwenye kuedheka, mwenye kukumbuka? Vitu vingi sisi twaviona, lakini twapata mafunzo gani? Matukio mingi sisi yatokea, lakini twapata mafunzo gani? Umuhimu si kwa kujua kwamba kuna korona. Kuna mazingatio gani sisi tunaweza kusoma ndani ya korona? Kuna kadhaa, kuna mazingatio gani kutokea jambo kadhaa? Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia ndani ya Qur'ani, qul siru fil ardi fandhuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablikum, tembeeni mutazame, si kwa kutazama tourism kwamba uende upige selfie. Hawa walikuweko, walifanya mazuri gani wakapata natija gani, walifanya mabaya gani wakapata natija gani. Hilo ndio somo litakiwalo. Nakumbuka jambo la kusikitisha, bwana mmoja mcha Mungu amuogopa sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika pita pita yake aliona jamaa yuwachoma kuku. Wachomaji kuku hawa, pita mahala ameona kuku amewekwa kwenye makaa yuwachomwa, watu bwana fanya haraka, lete bwana, letea. Jamaa amemtukua twende. Kufika hapo mahala pa shawia, mahala pa barbecue kwa lugha ya sasa, ule bwana aona makuku yaletwa, baki ule bwana amwambia, hapa mashallah kuna biashara, angalia namna kuku wanavyochomwa hapa, waweza kuchoma kuku zaidi ya 1000 kwa siku. Ule bwana akawa yuwalia yuwalia. Kuna bwana mmoja akamuona yuwalia, akamuuliza, vipi wewe, mbona walia? Kuna tatizo gani? Waumwa? Akamwambia, la, si umwe. Wahitaji kitu ambao huna uwezo wa kukinunua? Akamwambia, la. Kipi sasa kinachokufanya wewe ulia? Asema, kinachomfanya mimi kulia ni kumuona yule mtu namna anavyowachoma wale kuku. Nasema, mwanadamu yuwamchoma hayawani, lakini Mwenyezi Mungu kwa rehema yake akajaliwa ule hayawani hachomwi ila akiwa baada amekufa, ambao kesho mwanadamu atachomwa naye uko hai. Subhanallah. Tena hayawani hajichomi mwenyewe, ni sisi tumchomao, lakini sisi wanadamu sisi wenyewe tutajichoma na tukiwa hai. Subhanallah. Tena wamuona ule mchomaji, jamaa wamuhimiza, ongeza makaa bwana, hivi haraka, mvivishe vizuri. Wamchoma hayawani hana kosa lolote, lakini alhamdulillah Mungu akamjalia achomwe naye amekufa. Lakini mimi na wewe tutakwenda kuchomwa na sisi ni hai. Ya Rab, Allahumma ajirna minan nari salimin. E Mola, sisi hatuwezi, hatuna nguvu ya moto wako, hatuna nguvu, hatuwezi joto, tutaweza moto? Joto hatuliwezi, je moto? Nasallallahu salamata wal afia. Allahumma ajirna minan nari salimin. Kwa hiyo mwanadamu atakiwa kila tukio limpe mafunzo. Kwa hiyo unapoona mwenzako anakuomba msamaha, wewe umekakana, sitaki, sikusamehe, fikiria kuna na mimi na wewe kumwomba Mwenyezi Mungu, utakuwa radhi Mwenyezi Mungu akwambia sitaki, sikusamehe? Utakuwa na hali gani? Kwa hiyo mwezi wa Shaabani kama tulivyozungumza, ilikuwa yatakiwa sana watu waombane msamaha kabla ya Ramadhani. Singoje Ramadhani ikija, la, ni sasa. Ramadhani ni mwezi ukifanya ibada zitanyanyuliwa Shaabani. Sasa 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 ile Ramadhani yako ya mwaka jana ndio sasa yanyanyuliwa. Samehe wewe. Na hakuna katika Uislamu kwamba hajaniomba msamaha. Samehe hata sio kuomba msamaha. Mwambie ya Rab, mimi kila alonikosea, sawa ni kwa makusudiwa, sawa ni bila makusudiwa, mimi nimemsamehe ya Rab. Na tuliwahi kuelezea kiswa, lakini ni kwa kupeana faida zaidi, cha bwana mmoja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwenye darasa akitoa darasa, akawaambia maswahaba, yadkhulu alaykum alana rajulun min ahli aljanna, hivi sasa kuna mtu ataingia hapa darasani, huyo mtu wa peponi. Maswahaba wakashangaa sana, ni mtu gani? Kila mmoja akawa na hamu kutaka kumjua. Wakiangalia wale Wajua tena sisi tukiambiwa sasa hivi kutakuwa na kitu kadhaa, kila mmoja hufikiria utakuwa kina fulani, au pengine Sayyidina Ali, au pengine Sayyidina Abubakar, au pengine Sayyidina Uthman, au pengine Sayyidina Ali. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amelinena hilo neno, yadkhulu alaykum alana rajulun min ahli aljanna, hivi sasa kuna mtu ataingia mapeponi. Sasa ni mtu gani huyo ambaye ataingia mapeponi? Akaingia bwana, hana activities zozote zijulikanazo kwamba ana madarasa yuwatoa, ana misikiti ameijenga, ana nyumba za mayatima, alisha wajane, yani ana mambo ambayo ya kuonekana mambo ya kheri hana, ni mtu wa kawaida tu. Watu akamwangalia, kusema si huyu alokusudiwa na Mtume haiwezekani, kwa sababu Mtume anasema ataingia hivi sasa na ndio alioingia hivi sasa. Lakini kipi huyu kimfanyacho aingie peponi? Kipi cha zaidi? Wengine wakijiangalia, sisi tuna mambo tufanya zaidi yake yeye, lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelizungumza hilo. Watu wakaondoka, ikawa ndio gumzo la siku. Fulani bwana. Tena wajua tena habari bwana. Vipi bwana, fulani kumbe mtu wa peponi bwana. Hey. Siku ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam uko kwenye kikao kile kama kile. Mara amekata mazungumzo, ambaye yadkhulu alaykum alana rajulun min ahli aljanna, hivi sasa kuna mtu ataingia peponi. Watu wakasema haya, jana tumemuona, hana leo nani? Wa jana tumemuona, wa leo nani? Akaingia ule ule wa jana. He, huyu sasa. Ile imani wale waliokuwa na wasiwasi ikapanda kidogo, sema fulani bwana. Siku ya pili leo watu wakakaa. Siku ya tatu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameketi, akawaambia tena maswahaba, yadkhulu alaykum alana rajulun min ahli aljanna, hivi sasa ataingia mtu wa peponi. Akaingia yule yule. Abdullah bin Umar, mtoto wa Sayyidina Umar radhiallahu anhuma, ikabidi sasa atake kujua huyu bwana ana matendo gani, ana amali gani, ana ibada gani anazozifanya mpaka zimsababishe awe ni mtu wa peponi. Kuna ibada gani anazozifanya? Fi'lan, njia ya kutaka kujua, msikitini twamuona hana darasa toalo, hana mawaidha, hana kuwataka mlangoni apitao maskini atampa chochote, ye mwenyewe walideni mtuzi qardha. Bwana aone mimi nimfuate. Bwana, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Mi naomba nataka niwe mgeni kwako siku tatu. Katika riwaya nyingine anasema kwamba alimwambia, mimi naomba unipe hifadhi nyumbani kwako siku tatu. Ule bwana akamwambia sawa. Ndo ule bwana alikuwa hana hata familia, ni yeye peke yake. Sasa Abdullah bin Umar ikawa usiku akifanya ibada, amuona ule bwana akitoka msikitini akija swali raka mbili alale mpaka kabla alfajiri, ainuke aswali witri, aswali tahajjudi na witri, atoke ende msikitini, hana cha zaidi. Huyu hakuna ibada yoyote zaidi ya hii aifanyayo, ni vipi? Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu alipomaliza akamwambia, sikiliza bwana, mimi nilikuwa kwenye kikao cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku zote tatu alikuwa akituambia kwamba hivi sasa ataingia mtu wa peponi, hivi sasa ataingia mtu wa peponi, siku zote tatu. Na ukawa kwa bahati uingiao ni wewe. Hebu niambie, una amali gani wewe uzifanyao ambao kwamba sisi hatuzijui? Akamwambia, ndugu yangu, Kukwambia la ukweli, maadamu umeniuliza, sina amali yoyote ila ninao amali moja, lakini sidhani itakuwa kama ni hiyo, sijui ni kitu gani, lakini hiyo ninayo. Mimi silali usiku ila kabla ya kulala huinua mikono nikamwambia, ya Rabbi, mimi sina sukari kama nitampa maskini, sina mitee kama nitawalisha, sina ngano, sina chochote, sina cha kutoa sadaka, ila ya Rabbi, ikiwa kuna yoyote amenikosea basi nimemsamehe na najalia ndio sadaka yangu hiyo tu. Silali mimi usiku ila nimemsamehe kila kiwa kuna mtu amenikosea nimemsamehe, samehe lillahi taala, kutarajia thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Silali na mimi nina kinyongo na mtu. Akamwambia, kwa hilo ndio umetushinda, hilo wewe uliona ndogo, hilo ndio umetushinda. Kwa hiyo tunataka huu mwezi wa Shaabani tujifundishe kusafisha roho zetu, tujifundishe kutakasa nyoyo zetu, tujifundishe kuondosha chuki zetu, tujifundishe kumaliza. Na katika maskini masikitiko yanayosikitika, utakuta mtu akwambia openly, ndugu yangu, Ramadhani imekurubia, kwa ajili ya Ramadhani tuombane msamaha. La, usiombe msamaha kwa ajili ya matatizo, usiombe msamaha kwa ajili ya mafanikio, omba msamaha kwa ajili ya kupendwa na Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu apenda watu kuomba msamaha. Na wewe usisamehe kwa ajili ya ufanikiwe, samehe kwa ajili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apenda watu wasameheane. Tauba, kutubia. At-tauba katika lugha ya Kiarabu arrujuu min adh-dhambi, ni kurudi kutoka kwenye dhambi, yani urudi kwenye taa. Kawaida mwanadamu atakiwa awe kwenye taa, kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taba na anaba, kwa maana ameregea, rajaa anil maasiya ila taa, amerudi kutoka kwenye maasiya akarudi kwenye taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na rajulun tawwab ni mtu mwenye kurudi sana kwa Mola wake, kama awah, innahu awah ay rajaa. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake ni tawwabun, apenda kusamehe, apenda kutubia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, thumma taba alaihim liyatubu, yani Mwenyezi Mungu taba alaihim liyatubu, yani Mwenyezi Mungu hukuwafikia wewe kwa kutubia, wewe ukatubie. Mwenyezi Mungu hutuwafikia, ukitaka kutubia Mwenyezi Mungu hukuwafikia. Katika ajabu, mwanadamu hakupi chansi ya kumuomba msamaha. Ajabu, Mwenyezi Mungu hukupa chansi ya kuomba msamaha. Thumma taba Allahu alaihim liyatubu, yeye Mwenyezi Mungu amekupa chance. Hapana, tulielezea ile hadithi, mwenye kunijia mtana nitamkubali, mwenye kuja kwangu usiku nitamkubali, mwenye kuja taratibu, mwenye kuja pole pole, mwisho mpaka Mwenyezi Mungu asema kwamba mwenye kunikimbia mimi namzungumza naye kwa taratibu, wamwendea nani ambaye ni bora kunishinda mimi, wamtaka upi, nani atakayekufaa, nani atakayekukubali, mimi niko tayari, mimi nakupokea. Mpaka malaika wamwambia, ya Rabbi, hana haja na wewe, hakutaki, kwa nini wewe wambembeleza namna hiyo? Akawaambia malaika, ni hatani na viumbe vangu, walau khalaqtahum la rahimtahum, lao nyinyi mungewaumba pia mungewasikitikia. Subhanallah, ma arhamaka ya Rab, ma ahlamaka ya Rab, sikitiko gani ulionalo kwetu sisi ya Rab? Ndugu zangu, kutubia ni lazima, na kutubia hakuna msimu. Wajua hizi ibada, kuna ibada nyingine ni faradhi, lakini mwanadamu aweza kuanzia azaliwe mpaka afe asiifanye, na mfaradhi, na asiingie motoni kwamba hakuifanya.
Kuna watu hawakuhiji na wataingia peponi bila hisabu, kwa sababu hija, walillahi ala nasi hijjul baiti man istataa, kama hana uwezo. Kuna watu wataingia peponi bila hisabu na hakutoa zaka, kwa sababu zaka ni kwa ajili ya utajiri. Ukiwa hukuwa tajiri huna cha zaka. Hii faradhi ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Kuna watu wataingia peponi na hawakuwahi kufunga hata siku moja, kwa sababu saumu kwa wawezaye. Kiwa wewe huwezi kufunga huanguka faradhi ya saumu. Faradhi ambayo haianguki ni swala. Swala haianguki maadamu una akili, lakini saumu yaweza kuanguka. Yani ikawa wewe waweza kuingia peponi na hukuwahi kufunga maadamu ni mgonjwa. Ukizaliwa umezaliwa na matatizo ya huwezi kufunga, خلاص. Hukuweza kwenda hija, kuna tatizo. Hukuweza kutoa zaka, hutupata madhambi. Lakini swala, maadamu akili iko, lazima uswali hata kwa mato. Kadhalika na kutubia. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudsi ya Mwenyezi Mungu kunena kwamba Ibn Adam, nyinyi mwafanya makosa, tukhtiuna billaili, na mimi nimefungua mikono yangu mtana kwa atakaye kunitaka, fastaghfiruni astaghfir lakum, nitakeni msamaha lazima. Ya ibadi innakum tukhtiuna binnahari, nyinyi mwakosea mchana, mwafanya madhambi mchana, na mimi nafungua milango ya maghfira usiku, fastaghfiruni, nitakeni msamaha. Maana kwamba wewe asubuhi na usiku lazima utake msamaha. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoelezea kullu ibni adama khata, kwamba hakuna mwanadamu anayekuwa hakosei. Manake makosa ni mingi. Kuna makosa ya awami, kuna makosa ya khawas. Kuna makosa wewe waweza kuona si makosa, kumbe ni makosa. Ile kuhisi kwamba wale bwana, weangalia nyumba alozaliwa nyumba gani ile, lazima wewe vile, lazima wewe na makosa yale, hawana baba hawana mama. Ukaona wewe huo uongozi wako uliokuwa nao kuongoka katika kufanya taa, katika kufanya ibada, au kuwa katika mashrabu uliokuwa ni uhodari wa wazee wako, si taufiki ya Mola wako. Ni kosa hilo. Huo kuwa uhodari wajiona wale wamesoma wapi? Na mimi nimekwenda kusoma mahala fulani na fulani na fulani na fulani, nimesoma kwa kina fulani. Usione kwamba ni taufiki ya Mwenyezi Mungu, manake ukiona ni taufiki ya Mwenyezi Mungu hutojigamba, utakuwa siku zote wewe ni mutadhallilun baina yadayhi, ni mnyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu, hujionei una minna kwa mtu yoyote, bali minnatu lillahi wa lirasulihi, zema za Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe huna zema zozote kwa sababu wama tawfiqi illa billah, taufiki ni kwa Mwenyezi Mungu. Haikuwa taufiki yangu kuafikiwa kwa haya ni yatendao, ila ni yeye Mwenyezi Mungu. Na ndio akatuambia bi tawfiqihi sara almuti'u yuti'u, ni kwa taufiki yake, si kwa uhodari wazazi, si kwa bidii yao, si kwa uhodari wa walimu, ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bal wale waja wema walikuwa wakieta tauba baada ya kufanya ibada, kwa sababu ikiwa malaika hawafanyi la yaasuna Allaha ma amarahum, na wao nena ma abadnaka haka ibadatik, hayo sisi ambao kwamba maasia yako kwetu, walikijiona kwamba nimeswali lakini naogopa kuwa nimeswali sivyo itakiwavyo kuswaliwa, ya Rabbi, na kuomba msamaha katika hii swala yangu. Na ndiyo dua Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu wardah alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nifundishe mimi dua ambayo kwamba nitaieta katika kila swala. Mtume akamwambia anene maneno haya, Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathiran kabiran faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Huyu ni Sayyidina Abubakar.
Na ndio kaona hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjalia ule ambaye hatubu, waman lam yatub faulaika humudh dhalimun. Ukitaka kumwona mtu ambaye kwamba ni dhalim, ni ule ambaye kwamba yeye hujiona hafai kutubia. Kutubia ni lazima, kama kuswali ni lazima kila siku, kila kwa mwenye afia, na kutubia kwa kila mwenye roho lazima atubie. Na ndio Mtume swalla sallam akatwambia, wallahi inni atubu, mimi natubia kwa siku miat marra. Na hadithi nyingine, natubia na kuomba msamaha, la atubu ila Allahi wa astaghfiruhu miat marra. Kila siku alikisema, alikieta toba Mtume sallallahu alaihi wasallam, sayyidu tawabina, bora, kwa sababu kuna daraja huipati ila kwa kutubia, daraja ya mahaba, kuwa ni kipenzi kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha yuhibbu tawabina. Hata ule shekhe alipoulizwa na wanafunzi wake, kwa nini saa zote wapenda kuleta ya tawab tuba alaina warhamna wandhur ilaina, ya tawab tuba alaina warhamna wandhur ilaina, anena kwa sababu nataka niingie katika dairatul mahbubia, niingie katika mzunguko kwenye raundi ya wale wapendwae na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio utaona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimfundisha Sayyidatuna Aisha alipomwambia nikipata Lailatul Qadri ninaiye, akamwambia Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, kutaka msamaha. Hata Ramadhani kitu kimuhimu utake msamaha. Na ndio ukiziona aya za toba zimekuya tubu ila Allahi jami'an wa tubu ila Allahi ayuha nas, tubu ila Allahi taubatan nasuha. Tutubie, kutubia, kutubia, kutubia. Leo ukiweka watu kuleta tauba, kuleta istighfar, waambiwa wateni watu waite peke yake peke yake. Hata kuwahimiza watu, kuwafundisha watu namna kuleta toba imekuwa haifai. At-taubatu tarku dhunubi, tarku dhambi ala ajmali alwujuhi, ni kuacha dhambi kwa njia iliyokuwa bora. Wa huwa ablaghu wujuhi al-i'tidhar, na katika ndio njia nzuri ya kuomba msamaha, yani ni kuiacha ile dhambi kwa njia ambayo kwamba ni nzuri, huna hamu tena kuirudia. Yatakiwa tuelewe kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameahidi. Kuna watu Mwenyezi Mungu amewaahidi kwamba kama ilivyopokewa katika hadithi ya kuwa kuna wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuja jamaa wakamwambia, ya Muhammad, sisi tumeshirikisha Mwenyezi Mungu sana, sisi tumezini sana, sisi tumekunwa pombe sana, sisi tumefanya fanya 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 kadhaa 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 sana. Je, tukitubia haya yote yatakwenda na mai? Tutafutiwa hizi dhambi? Zikashuka zile aya, wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama, mpaka walladhina lam yusrifu wa lam yaqtulu walladhina semaje aya wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu, mpaka ikafika aya Mtume swalla sallam akawasomea, waman taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba.
Mtakaye kutubia. Hayo yote mlofanya munenayo, lakini ukitubia na ukabadilisha baada ya kuwa umeomba msamaha, ukabadilisha yale matendo yaliokuwa mabaya, sasa ukawa utafanya matendo yaliokuwa mazuri, fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Bal katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaambia faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Hufika wakati namna na mpangilio wa kumuomba msamaha Mwenyezi Mungu hubidi Mwenyezi Mungu, yani hukufadhili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wewe uliomuomba msamaha akakubadilishia yale makosa akayakonvert akayafanya ni mema. Subhanallah. Angalia namna ya kushajiisha. Hujasikia mpaka leo hata kiongozi mmoja aloingia uongozini akasema yoyote alokuwa amefanya ubaya katika serikali akija tutampa promotion, tutampromote, au ana deni, lile deni sisi tutampa keshi zawadi. Ha. Lakini Mwenyezi Mungu akwambia wewe ukiamua kisawa sawa kuniomba msamaha kwa makosa uliyofanya, basi mimi nikikukubalia ule msamaha namna ulivyouomba, hukonvert haswa, sikufuti tu yale madhambi. Yale madhambi huambia malaika yabadilisheni, yafanye ni mema, yafanye ni thawabu. Bora uende kwa sharti zitakanazo, uache ile dhambi kwamba ni mbaya, dhambi ya muudhi Mwenyezi Mungu na ni mbaya kwako wewe, ujute kwa kile ulichokifanya, utie azma kwamba wewe hutorudi tena insha Allah taala, ukate tamaa kwamba mimi sitorudi katika hili baya. Kadhalika kukutaka msamaha, utadaraki yale mema ambayo kwamba ulikuwa hukufanya. Kuna wengine wakwambia Mungu anisamehe mimi sijafunga Ramadhani. Husamehewi, funga. Na ndio hapa utaona kuna watu walikuwa hawaswali, ukwambia ustadhi bwana, unajua tena wakati wa jahilia. Jahilia kabla Uislamu, hakuna jahilia baada ya Uislamu. Jahilia kabla Uislamu, kabla hajatumilizwa mtume. Baada ya kuwa ameshakuja mtume hakuna tena jahilia. Na ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akituambia wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, jahilia kabla ya Uislamu, hakuna tena kufanya mambo hayo, msende tena uchi kama hono, manake uchi ulikuwa kabla ya Uislamu, baada ya Uislamu hakuna tena. Ni yudnina alaihinna min jalabibihinna. Sasa mtu huja akakwambia ustadh, mimi bwana unajua sikuswali siku nyingi sana, na haya masala mmeyazungumzia. Kuna watu kwambia bwana, akiwa hukuswali ndo basi imekula kwako, umeshasamehewa ukiomba msamaha. La, ikiwa jamanini, hebu nisikilizeni makini, hela kuwa na mimi kwa makini. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia kafara ya mtu alosahau kuswali ni aswali akikumbuka. Huyo amesahau aiswali, haji aloiata. Ikiwa alosahau kafara yake anapokumbuka aiswali. Tena Mtume hakusema kafaratu sala liman nasiyaha an yusalliha idha dhakaraha, hakusema lini, wakati atakapokumbuka aiswali. Huyo amesahau, hana madhambi kwa kusahau, ameambiwa aiswali. Hawewe uloiata una madhambi kwa kuiata, utaambiwa hiyo usiswali. Jamanini, use your mind, tutumie logic, tutumie akili. Mmoja ameacha jambo, watu wawili wameacha jambo. Mmoja mathalan, nikupe mfano, wanafunzi wawili hawakwenda skuli, hawakwenda madrasa, hawakwenda shule, hawakuattend class. Mmoja ni mgonjwa, ajulikana ni mgonjwa, yani skuli haiwezi kumlaumu, lakini ikamwambia klasi yako lazima uiripiti. Mmoja hakuja tu mwenyewe kwenda kula pare, sema wewe huna neno. Hebu yaingilika akilini kwamba huyu ambaye ni mgonjwa Ameambiwa lazima aripiti. Je, yule ambaye alioata kwa jeuri? Sasa huyu hakuswali kwa sahau. Unajua wewe, mimi Jumamosi sikuwahi kuswali. Kwa nini? Nilipopata habari ya sijui fulani amefariki, akhi nilitoka kwenye timing. Kumbe mimi ile alasiri sikuiswali kabisa, ndo leo nakumbuka. Kwani yeye amekufa lini? Mwanzo mwanzo wa mwezi wa pili, mwanzo mwanzo wa mwezi wa tatu, karibia siku 15 ndo umeikumbuka. Swali. Huna madhambi kwamba wewe uliata kuswali kwa kusahau, huna madhambi, lakini swali. Mmoja aseme mimi nilikuwa na stress zangu bwana, sikuswali bwana. Huna neno. He, ni akili gani jamani nini? Huyu amesahau, aambiwa lazima uswali. Huyu ameata jeuri, hakuna neno. La haula wala quwwata illa billah. Hii ndio sharia. Huja swali, zilipe swala. Pili, ndugu yangu, rafiki yangu, mwenzangu, usiangalie wewe walipa swala, angalia wewe walipa nafasi yako ya kwenda kuzungumza na Mola wako. Unajua usitukue swala, mimi naenda kuswali, kumeadhiniwa, nimeitwa. Kama huwezi kusema umeitwa, sema nimeruhusiwa. Uruhusiwa nini? Kuzungumza naye. Kwani wewe ni nani mpaka Mola wako akusikilize wewe? Lakini amekuruhusu. Ndio. Nataka kuzungumza na mimi? Ndio. Subhanallah. Subhanallah. Wallahi tukiwa tutaiweka swala namna hii hakuna atakayekukosa swala. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisemaje, arihna biha ya Bilal, tupumbaze, kwa sababu aenda kuzungumza naye. Hendi kwamba ni jukumu hili amepewa, henda ni opportunity ameipata. Sasa tadaruki ma amkanahu an yatadaraka min al-a'mali bil a'mali bil i'ada, yale ambayo matendo ambayo kwamba hukuweza kuyafanya, sio utake msamaha Mungu, ya Rabbi nisamehe Ramadhani makana mimi sikufunga. Funga, zimebakia siku ngapi? Hiyo Shabani ngapi? Funga mpaka mwezi uandame ulipe. Na kila mwenye deni la kudaiwa hana nafasi, hana ruhusa ya kuruhusiwa kula maadamu aweza kufunga, lazima apatilize zile siku. Kwa hiyo baada ya kuwa wewe umetaka toba, na ni lazima utadaraki kile ambacho kwamba yani umeomba msamaha, utadaraki. Hukuswali uswali, hukutoa zaka uzitoe, hukufunga ufunge, hukwenda hija siku za nyuma ulikuwa kwa kila pare, unao uwezo lazima uende hija. Umemwahidi mtu utamfanyia kitu, unao uwezo mfanyie. Sasa ikiwa na lile kosa limefungamana na wewe na mwenzako, umekuchukua mali yake, mregeshe. Sio ulete istighfari, nenda Maka mpaka uchoke, mpaka umregeshe pesa zake, mpaka umregeshe ardhi yake, mpaka umregeshe nyumba yake, au bil istihlal, au kwa kumuomba msamaha, bana nisamehe, bwana naomba msamaha, bwana mimi nilikukosea, kwa hiyo tusameheane. Lakini kunena haina neno bwana, mimi nimeshaita istighfari. Istighfari ni kosa baina yako wewe na Mwenyezi Mungu, ama baina yako wewe na mja, nshati umtake msamaha yeye ule mja, mwambie nisamehe, au bwana nilifanya kitu kadhaa, amana yako hini. Amesema hataki. Na haya hutokea sana. Mtu amekukosea, mathalan mtu amekupa deni, umemkopesha, bwana nataka senti zangu, bado siyapata, bwana nataka mpaka ule akwambia bwana sitaki tena, utanilipa kiyama. Wewe mlipe hapa, mpekee hizi bwana pesa zako. Sizitaki. Nilipokuwa mimi nataka wewe hukunipa, nilikuwa sina uwezo. Na iwe kweli kweli huna uwezo, lakini uwezo nao humtia huku kimtoa huku, uyuwe waandikiwa ni dhalim.
Kila zile pesa zikibakia kwako wewe wapata madhambi, umemdhulumu mwenzako. Kila zile pesa zikibaki kwako, kuna watu wametukua madeni. Nipe mwaka mmoja nitakulipa kwa mwaka, au nipe na mzigo tu nitakukomboa, nikisha kupata pesa nitakurudishia mwenyewe. Ameukomboa pesa amezipata, amepatia tamu, ngoja niagizie mwingine. Wapata dhambi, umemdhulumu. Na pesa amekupa mwenyewe, lakini ulimwahidi muda fulani hukumregeshea. Dhulma, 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 wewe wapata dhambi, umemdhulumu. Yule apata thawabu za kudhulumiwa. Yule alokupa apata thawabu za kudhulumiwa, na wewe ulopokea amekupa mwenyewe, maadamu waweza. Mtume swalla sallam atuambia matlul ghani dhulm. Sasa ni lazima muombe msamaha, bwana, nilikuahidi kwamba mwezi wa pili nitakuletea zile pesa na kweli nilikuwa nazo, lakini nakuomba unisamehe, mwezi wa nne nitakuletea. Kwambie sawa. Au hukupata, bwana, siafikiwa, utakuwa huna makosa. Sasa akikwambia sitaki tena na wewe ulikuwa huyapata, mpe. Sizitaki, mpe mtu wake. Mamwambia mregeshe, mtolee sadaka. Kiyama suluhu bi suluhu. Akitaka kudai Mwenyezi Mungu atamsahauzisha kamwe, asiwe kama alikuwa mimi namdai fulani. Lakini usipomrudishia, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia atadruna manil muflis, mwamjua yule ambaye amefilisika? Sasa masahaba akamwambia alofilisika ni yule ambaye man la dirhama wala dinara la, hana maskini ndaa, hana chochote hapa duniani. Akamwambia la, ni mtu alikuwa na hija nyingi, alikuwa na umra nyingi, ana madarasa mingi, ana halakati nyingi, amesomesha watu wengi, amesaidia, amejenga misikiti mingi, ame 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 ame, lakini atakuya siku ya Kiyama na bisalawatin wa hajjin wa saumin wa ibadatin, atakuja na maibada tofauti tofauti, lakini shatama hadha, amemtukana huyu, akala mala hadha, amekula mali ya huyu, ghasaba an hadha, amempokonya huyu. Sasa kutukuliwe sasa mema, swala zako pewe fulani, saumu zako pewa fulani, hija zako pewa fulani, misikiti uliojenga pewa fulani. Imekuisha sasa, watu bado wakudai tu, umewadhulumu. Kuna watu wamedhulumu familia, kuna watu wamedhulumu watu wa mtaa, kuna watu wamedhulumu watu wa kaunti, kuna watu wamedhulumu nchi. Hasa lala Muhammad, naweza sasa wizara nzima wewe umeidhulumu. Umepewa wizara wa rodi, wewe badala ya kutengeza barabara hutengeza tumbo lako. Umepewa wizara mawasiliano, badala ya kuwasiliana na watu wewe umekuwasiliana na benki, na akaunti yako. Dhulma hizo. Wizara ya nishati, badala ya kutia nishati wewe huijitilia wewe tu nishati. Dhulma hizo. Wizara ya madini, wizara ya kila haya, dhulma hizo. Subhanallah, subhanallah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anena siku hazitofaa tena pesa. Jamaa, hapa pesa zenu ninazo. Tupe thawabu. Haya, si mtu wa thawabu sasa. Utatoa nini? Madhambi ya wale sasa uyatukue. Watu walizini, dhambi wakupa wewe. Watu walisengenya, dhambi wapewa wewe. Watu walimkosea Mungu, dhambi wapewa wewe. Subhanallah. Ndugu zangu, tutakeni toba kwa Mwenyezi Mungu. Watubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Tutubuni kwa Mwenyezi Mungu toba hiyo, toba nasuha. Toba nasuha wanazuoni wameitaja tofauti tofauti. Wengine watuambia al-khulus, an-nasuh min al-khulus, yani toba ilotakasika, kama ile idha asalun nasihun ay khulisa min ash-shama, samli asali ilokuwa safi ni ile ilotolewa katika ule mkate wake. Wengine watuambia an-nasuh Minan nasaha wa hiya alkhiyata, kushonwa. Maana yake kwamba tauba imehakimishwa taa yake na yani kama ile nguo iliyoshonwa ikashonwa vizuri, ikatiwa zifungo mahala patakapo pasiwe wazi, ikapigwa uzi mahala patakiwapo pigwa, manake na ile toba imekamilika sharti zake zitakiwazo zote. Wengine watuambia toba nasuha hiya allati la audata ba'daha, ni ile ambayo kwamba hakuna kurudi baada yake. Toba ambayo kwamba hutorudi tena katika yale makosa, huwezi hurudi tena kwa lile kosa ulilofanya. Kama haiwezekani tena maziwa kurejeshwa kwenye ile nyato, kwenye kile kiwele cha ule mnyama, na wewe huwezi tena kurudia katika lile kosa ulilofanya. Hata Ibn Mas'ud na Ubay bin Ka'b na Muadh bin Jabal radhiallahu anhu alinena, Muadh akaifanyia rafi hini kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kusema kwamba taubatan nasuh as-sadiqa ni ile toba ya ukweli, kwamba kweli wewe hutaki tena kufanya makosa. Toba ya ukweli kwamba wewe kweli hutaki tena kufanya makosa. Wengine wakatuambia hiya al-khalisa, yani ni toba ilokuwa safi. Na wengine wakatuambia an yabghadha dhanba alladhi ahabbahu wa yastaghfira minhu idha dhakarahu, ni kulitukia ile dhambi uloipenda na ukataka msamaha kila ukiikumbuka. Kwanza uichukie, ndio maana toba nasuha. Mwanzo ichukie ile dhambi, kisha ni umuombe Mwenyezi Mungu kila ukiikumbuka. Na ndio tukaambiwa kwamba dhambi haitajwi, dhambi huomba msamaha. Sisi Waislamu hakuna kwenda kwa shekhe kwambia shekhe, mimi bwana, unajua zamani nilimepotea bwana, nimevuta bangi sana bwana, nimelala na wanawake sana, nimelala fanya kadhaa kadhaa sana, nimezaa watoto haramu wengi. Ni wewe, kitu cha kwanza chukia kile kitendo ulokifanya. Kitu cha pili, kile ukikumbuka muombe msamaha, lakini hakitajwi kwa watu. Sisi kwetu dhambi haitajwi. Waweza kwenda kuwaeleza kwa mfano, shekhe, mtu kiwa amezaa watoto wa haramu, sio mimi nimezaa. Mtu kama alikuwa akinwa pombe, mtu kama toba yake ni vipi? Sio shekhe, mimi nimekunywa tembo sana, nimekunywa pombe sana, toba yake. Usijiseme. Piga mfano mtu wa kando. Wengine wasema hiya allati la yathiqu biqabuliha wa yakunu ala wajlin minha. Toba nasuha ni ile ambayo wewe umetubia na waogopa bado haijatakabaliwa tu, kila saa muomba Mwenyezi Mungu, kila saa muomba msamaha, kila saa, na huwa unauoga kwamba nisipokubaliwa, nisipofutiwa haya madhambi nitakwenda kupata tabu mimi. Wengine wakatuambia toba nasuha maana yake ni ile toba ambayo kwamba la yahtaju maaha ila toba, haihitaji tena toba nyingine. Ukishakutubia ndio umetubia, ukitubia ndio umetubia. Wengine wakatuambia taubatan nasuh ni annadamu bilqalbi, moyo ujute, alistighfaru billisan, ulimi uombe msamaha, mwili nafsi ijinasue katika lile kosa, Wal itminan ala annahu la yaud, na uwe na 100% kwamba mimi sirudi tena, bas enough it's enough, sirudi tena, ndio ishafika mwisho. Wengine watuambia taubatan nasuha, taubatan tansahuna biha anfusakum, ni toba ambayo kwamba kila saa mtajinasihi, bana, usifanye makosa, bana, hayo mambo mabaya, ndio taubatan nasuha. Wengine akatwambia taubatan nasuha ni mambo manne: alistighfaru billisan, aliqla'u bilabdan, wa idhmaru tarki alaudi biljanan, wa muhajaratu sayyi'ul khillani. Kuleta istighfari kwa ulimi, mwili usifanye tena lile jambo, uweke ndani ya moyo wako kwamba hutorudi tena katika lile kosa. Wa muhajaratu sayyi'ul khillani, na kuwakimbia wale marafiki wabaya. Wengine wakatuambia Al-Fudail bin Iyadh asema kwamba huwa an yakuna dhambu baina ainaihi fala yazalu kaannahu yanzuru ilayhi. Taubatan nasuha ni saa zote yale madhambi wayaona we kama yako mbele ya macho yako, kila ukiona wako saraha wewe. Yale madhambi hayakuondoki machoni, ya kukosesha raha. Una nini bwana wewe saa zote stress? Niombeni Mungu tu. Nini? Kwamba wakumbuka umemkosea Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wengine Ibn Samaka akatwambia an tansaba dhanba alladhi aqlalta fihi alhaya min Allahi amama ainaika wa tasta'idda limuntadhiraka, ni usimamishe lile kosa ambalo limekufanya wewe ukakosa haya mbele ya Mola wako. Sasa wewe uwefikiria mimi nitasimama vipi Mola wangu mkwenda kumkosea. Tujalie umeatiwa sehemu, umeaminiwa mahala, ukafanya kinyume, ukaona kwamba fulani hatojua. Sawa, walillahi almathalul ala. Sikuaja ukaambia fulani aja bwana, na amepata habari kwamba wewe kumbe umefanya jambo kadhaa kadhaa kadhaa. Kila ukifikiria vile pengine tena alikikwambia bwana, watu hawaaminiki, wewe angalau ndo ndugu yangu ninakuamini, wewe ndo rafiki yangu ninayekuamini, wewe ndo umekwenda kumwendea kinyume, utakuwa vipi? Sasa Ibn Samaka asawirisha akwambia ni kulisimamisha ile dhambi ambayo ilikufanya wewe ukakosa haya mbele yake yeye, ukalisimamisha mbele ya macho yako na ukajiandaa utakwenda kuonana na yeye. Utaonana naye vipi na wewe dhambi hii waiona? Bado tuna masala ya toba. Naona wakati umeenda sana. Mwenyezi Mungu atatufutia dhambi zetu. Mungu atuafikie katika kuleta toba. Mungu atuafikie kusameheana na tusione ugumu katika kuombeana misamaha. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kabla ya masala kuna kitu nilikuwa nataka nikizungumzie kidogo. Wiki hii tumepata, juzi Ijumaa tulipata msiba mkubwa wa mwanachuoni Sheikh Muhammad Ali Swabuni. Huyu ni mwanachuoni mkubwa sana anayetegemewa ulimwenguni. Ni mwanachuoni ametunga nyoyo akatunga na vitabu. Wajua hivi sasa, ajua Watu wako aina mbili, kuna watu wametengeneza watu tu, kuna na watu wametengeza watu na wakaweka na kumbukumbu ya vitabu. Huyu bwana Mungu alimjalia akakusanya mambo mawili, ana watu amewasomesha watu wa kisawasawa, na ana vitabu ametunga. Katika vitabu vyake mashhur ni Safwatu Tafasir, kitabu cha tafsiri Qur'ani maarufu sana, kinatumika sehemu nyingi sana, na ana kitabu anayo pia kuelezea masala tofauti tofauti katika sharia ya Kiislamu ya mada muhimu muhimu sana kama kuelezea ahkam, ayatul ahkami katika Qur'ani. Mashallah, Mwenyezi Mungu amemtilia taufiki, kitabu kizuri sana chasomeshwa university nyingi. Mwenyezi Mungu amrahamu. Na ni masikitiko tukikosa watu kama hawa wenye kuleta natija ya msingi, natija ya kufaulu kesho akhira. Wajua binadamu kuna aina mbili, kuna wenye kukufaa duniani na akhira, kuna wenye kukufaa manufaa ya dunia tu. Kama kuna binadamu aina mbili, kuna wenye kukupa madhara ya duniani na akhira, na wenye kukupa madhara hapa duniani tu. Kwa ule ambaye kwamba yeye aona madhara, maanake hakuna madhara ya dunia. Madhara makubwa ya dunia jamanini, ukweli ni hunu, madhara ya dunia makubwa ni wewe utoke ndani ya dunia na hukujua kitu ambacho kwamba ni muhimu ndani ya dunia, ni kumjua Mola wako. Yoyote atakaye kutoka duniani na hakuwahi kumjua Mola wake, huyo ndo mpata hasara namba 1. Na yoyote ambaye hakupata chochote duniani lakini akatoka amemjua Mola wake, huyo ndo alofaulu namba 1. Sasa hapa duniani kuna watu wa aina mbili. Kuna watu hukufaa wewe duniani na kesho akhira, kama hawa wanavyoni wema. Kuna na watu manufaa ya dunia tu, pia si haba watu kama hawa. Kama mfano wa rais wa Jamhuri ya Tanzania, ni mtu alisaidia sana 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 watu wake, bal sitokuwa ni mchache wa fadhila nikisema kuna wananchi si wa nchi ya Tanzania watamani lao wangekuwa wao rais wao ni rais aliondoka kwa mambo ya kidunia. Na kuna marais wengi sisi tumewadiriki wameondoka, wakati sisi na uhai wetu hatujawahi kuona watu wamesikitikiwa kama watu haswa kusikitikiwa na wanyonge kama rais aliondoka. Na kuna wengi wako sasa watu wawatamani haswa waondoke. Kuna marais wako hai sasa hivi, kuna watu wawatamani waondoke. Huyu kuna watu wamesikitika kuwa wameondoka, lakini hii hakuna budi kadhaa ya Mwenyezi Mungu. Lakini ni funzo twatakiwa tujifunze kwamba ishi watu wapende wewe uwe uko, na watu wasikitike wewe ukiondoka. Lakini kuna watu nawahakikishia, kuna watu hivi sasa wako kwenye uongozi, si kwambii ni nchi gani, lakini katika nchi ambazo kwamba tunazozijua kuna watu, mimi manake mpaka sasa marais wawili ndo nimeona watu kuwasikitikia sana, Rais Kabusi wa Omani na rais huyu wa Tanzania. Lakini najua kuna nchi, kuna marais licha kuwa watasikitikiwa siku ya kufa, watu watamani hivi sasa waondoke, waomba Mungu sewe kwa fulani angekuwa amekufa. Huyu ni rais. Kuna watu si wa Tanzania, lakini walikuwa wakijua tu leo Magufuli amezungumza mahala fulani, watamani waisikilize ile speech yake. Na kuna watu hawatamani kusikia leo rais fulani atazungumza, kwa sababu akisikia Magufuli yazungumza yuwapata faraja, ajua lazima kutatoka faraja ya yambo. Lakini akisikia kuna fulani atazungumza, ajua ni dhiki tupu, balaa tupu. Akiondoka pale atatukia TV, atukie wadhaqat alayhi al-ardhu bima rahubat, ile ardhi itamzidisha stress juu la stress. Funzo mulioko kwenye utawala wa kisiasa, Angalieni ni mbinu gani aliweza akawaweza kuwavuta wanyonge, aliweza kusimama na madhaifu. Sijawahi mimi kuona rais kuweka mikutano barabarani. Mimi naweza kukwambia mawaziri wengi, mimi kama Mkenya, mawaziri wengi siwajui wa Kenya, siwajui. Basi wako mahala pale, wako Nairobi, wako pale pale, hawajui shida zilioko. Waziri wa maji hajui Mombasa kuna maji, tatizo gani la maji. Waziri wa umeme hajui Mombasa kuna tatizo gani la umeme. Waziri wa mawasiliano hajui Mombasa kuna tatizo gani. Rais haonekani ila kama ndi mweupe siku fulani tu, yeye ule kila siku. Hakuna kijiji ambao hajawahi kwenda zaidi. Kuna nchi marais hawaendi sehemu ila wakati wa kampeni, basi katika kampeni ndo atakwenda. Bali kuna nchi wabunge pia hawendi ila wakati wa kampeni. Mimi kitu kinachonishangaza jamanini, poleni mtanisamehe, lazima tupate mafunzo. Tumesema kila kitu lazima tupate mafunzo. Hawa wabunge huku makwetu, kwa nini tuwape majukwaa kuzungumza? Yeye ametaguliwa kwenda kuzungumza bungeni, na ndio kaona wabunge wengi hawazungumzi bungeni, huja wakazungumza tutafanya hivi, si tunataka hivi, usiseme kwetu, we kwako si hapa pa kusema. Mimi wallahi nasikia utungu kuona mbunge apewe nafasi sehemu yoyote. Mbunge pa kusema ni bungeni tu, yeye wenda akasema bungeni, wala sisi usituelezee, si tutajua umesema. Lakini wakifika bungeni hawasemi, wataka kuja kusema kwetu. Maseneta hawasemi bungeni, wataka kuna mazishi ndo waseme. We kwani we ni khatibu? We ni preacher? We ni mhubiri? We kazi yako ngenda kusema bungeni. Lao wangekuwa wamekwamishwa, hakuna ruhusa ya kuzungumza popote ila kwenye bunge. Seneta ana bunge, MCA ana bunge, sijui governor ana bunge. Nendeni mkasemeni mabunge, kwenye mabunge, si msituelezee, si tutaambiwa. Fulani amezungumzia masala fulani kwenye bunge. Hawazungumzi, huja kuzungumza kwetu tu. Lakini sisi ndo tuwapao power. Lakini sisi tungekuwa power yetu hatukuwapa wao, hawangefanya hivyo. Akija fulani atakusikilizeni fulani, twendao zetu. Kwa nini? Na akazungumze bunge, asije akazungumza hapa. Viongozi, pateni funzo mwenzenu huyu, namna gani watu wamuona wameona kwamba walikuwa wana mtu akisimama na wao. Sote tutaondoka, lakini utaacha athari gani? Viongozi wa dini, huyu bwana alikuwa na dini yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam awaambie, lakum dinukum waliya din, nyinyi mna dini yenu na sisi tuna dini yetu. Lakini kila jambo lake tumwekeni Mungu mbele. Wallahi kuna viongozi wa dini atakutajia sababu kabla ya Mungu. Mungu mwisho, hatukatazwi sababu, lakini mwanzo kaifa nattakil ala Allah. Na siku zote anayemwachia Mungu mambo yake yote, basi waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Ha? Nirudie, waman yatawakkal ala Allahi, yule atakayemtegemea kweli Mwenyezi Mungu, fahuwa hasbuh, Mungu atamtosheleza. Kipi Mwenyezi Mungu kimshindacho? Corona? Jambo gani? Kwa nini twashindwa kumtegemea kisawasawa? Angalia, Waislamu mwekeni Mungu mbele, Wakristo mwekeni Mungu mbele. Ndio alikuwa dandana tu wimbo wake siku zote, tuweke Mungu mbele, tuweke Mungu mbele, tuweke Mungu mbele. Wallahi kuna viongozi wa dini ya Kiislamu hawana neno mweke Mungu mbele. Na tahadharini kutangaza yasiyoko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah, nafsi yoyote haitokufa ila ni kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kitaba muajala, kila kitu kina maandishi wakati wake. Poleni sana watu wa Tanzania, Musife moyo. Alompa uwezo Magufuli akayafanya yale, si uhodari wake, ni taufiki ya Mungu na nia yake njema aliyokuwa nayo kutaka kuwafanyia wananchi wake mema. Na aliyoko akiwa na nia kweli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia, huwapa watu, huwafikia watu kwa ikhlasi hata kama si wema. Sikiza vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwafikia watu kwa ikhlasi hata kama si wema, wakaafikiwa kulifanya walitakalo wakiwa kweli wana ikhlasi, na asiwafikie wakikosa ikhlasi hata kama ni wema, hata kama Waislamu. Angalia we leo European Union, utatoka mwanzo wa Europa mpaka mwisho kwa kitambulisho, husimamishwi wala huulizwi. Waarabu dini moya tena, wale European Union, Mfaransa pengine haelewani na Mwingereza lugha, haelewani na Mrasia, haelewani sijui na Mdachi, kila mmoja na lugha yake, lakini ni European Union, atatembea na kitambulisho tu mwanzo wa Europe mpaka mwisho wa Europe. Mungu amewafikia kwa ule umoja wao, na wao si waumini, lakini walikuwa na ikhlasi. Waarabu dini moya, lugha moya, dini moya, lugha moya, kabila moya, lakini hawana ikhlasi mpaka leo. Ukitaka kutoka Masri kwenda Saudia mpaka uombe visa, uapply sijui nini. Subhanallah. Yemen na Saudia wana boda, lakini huwezi kuingia bila kuapply visa. Subhanallah. Nini? Hawana ikhlasi. Ikhlasi ndio kitu muhimu. Kiongozi yoyote akiwa na ikhlasi, Mwenyezi Mungu atamwafikia. Ikiwa hana ikhlasi, ameingia kwa nia nyingine, Mwenyezi Mungu humfedhehi. Someni viongozi, isipite tu tarehe yake hivi hivi. Wamekufa marais, sisi tukumbuka, hatujawahi kuona watu marais mtu yani wanyonge, haswa wanyonge. Lao wangekuwa amewadhulumu, wangekuwa leo wana furaha, wangetoka na mabango. Mwisho, napenda kunasihi vyombo vya habari vya kwetu Kenya. Napenda kunasihi vyombo vya habari vya kwetu Kenya. Jamanini, wakati akifa mtu, msitafute mtu ambaye ni opposition aje. Watu mwanzo ndio wana kidonda cha kuondokewa na mpendwa wao, nyuma mleta opposition kutaka kusema huyu nkadhaa, huyu nkadhaa, huyu nkadhaa. Huwezi kutuambia jambo lolote na waqi sitouona hili ulijualo wewe tu, watu wote. Alafu nyinyi mwaleta mfano gani nyinyi kama vyombo vya habari vya Kenya? Mwapata faida gani yule akizungumziwa vibaya? Si sawa. Hata kama mwataka subirini angalau hata ule mtu azikwe angalau, kisha njooni na mtu ndo habari yatoka, mwenda mtafuta opposition, hebu tueleze hivi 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 hivi. Ni sawa namna hiyo? Si sawa. Hata kama mna uhuru wa habari, wewe yeye tujalie ule mtangazaji alikwenda kumtafuta ule, kama alikuwa amekufa babake angekubali aletwe mtu amponde babake? Tumieni akili jamanini, kuweni na busara, msitungeni hisia za watu. Hawa ni ndugu zetu, ni majirani zetu, ni wenzetu, tumeoana, wampenda kiongozi wao. Makinini, kuweni makini. Ngojeni wa mwanzano hata hawajamzika nyinyi tayari mshakuleta opposition, mwataka hivi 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 hivi, kwa muambiwe nini? Kwa hiyo nimependa kuleta tu kwa ufupi vipi tutaweza kupata funzo katika kifo cha rais wa nchi jirani.
Twawapa pole wote kwa jumla, na walioko madarakani twawaombea Mwenyezi Mungu awape thabati ya kuweza kuendesha mambo bila kudhulumika mtu, bila kunyanyasika mtu, waweze kupeana haki kwa namna zitakiwavyo, waweze kuangalia majukumu kwa namna yatakiwao. Wale ambao kwamba wana nia nzuri Mwenyezi Mungu awatimizie nia zao, na wale ambao hawana nia nzuri Mwenyezi Mungu azigeuze nia zao. Na sisi Mwenyezi Mungu atupe viongozi tulionao, Mwenyezi Mungu awape mazuri ya kuweza kututendea sisi. Kama wana nia nzuri Mwenyezi Mungu awatimizie, hawana nia nzuri Mwenyezi Mungu awabadilishe, awape nia nzuri. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kuna suala? Kuna suala? Kuna suala? Haya, bismillah, naona mkono. Mnanisikia? Mnanisikia? Haya. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. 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 Wajua kwenye Qur'ani suala lake ni kwamba tumesema kwenye mwezi wa Shaabani kuna Lailatul Nisfi min Shaaban ambao wanazuoni wametuambia huu ndio ile siku Mwenyezi Mungu alioelezea katika Qur'ani, yamhullahu ma yasha'u wa yuthbit, kwamba kuna huu usiku kuna mambo Mwenyezi Mungu hufuta, kuna na mambo huyaandika. Unajua kuna mambo Mwenyezi Mungu amesema, ayasema mathalan Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi atuambia mtu yoyote atakaye an yubsata lahu fi rizqihi wa an yunsaa lahu fi atharihi falyasul rahimahu, mtu akitaka kuongezewa ile riziki yake. Sasa uongezewe nini na wewe ushaandikiwa? Na arefushwe ajali yake. Utarefushwa vipi na wewe tayari ushaandikiwa? Kwa sababu kuna ajali imeandikwa kwamba na akifanya kitu fulani tutamu extend riziki. Huyu ameambiwa atamiliki milioni, lakini akifanya jambo fulani tutamuextendia iwe milioni 2. Sawa? Kuna vitu tayari Mwenyezi Mungu ameshaandika hizi khalas, hazina extension. Lakini kuna vitu yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu amezipa nafasi, na ndio akasema yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Ummul kitab nayo yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu, lile faili lako wewe mahala pa kuweza kuwe na extension, akuextendie riziki, akuextendie ajali yako, ni wewe mwenyewe, ni yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Sasa usiku kama ule ndio usiku kuna watu huongezewa kwa yale matendo aliyoyafanya. Na tuliwahi kutoa kiswa wakati wa Nabii Allah Suleimani, mwanamke mmoja Nabii Allah Suleimani alialikwa harusi na bwana, akaambiwa njoo kesho, kuna Jumamosi kuna harusi ya mtoto wangu. Lakini Nabii Allah Suleimani alikuwa akikaa na Israeli pamoja wakitia story. Israeli akamwambia usende, hiyo siku ndo siku mimi ule bibi harusi nimeambiwa nimkabidhi roho yake. Siku ya harusi ndo yule bibi harusi ndo nimtoe roho. Nabii Allah Suleimani akamwambia sawa, sitokwenda kama siku ya huzuni, haina haja kwenda. Kesho Siku ile Ijumaa akaja maskini kwenye ile nyumba ya harusi. Maskini, jamani, mimi nina mgonjwa nitakwenda kumtibu, kwa lugha namna hiyo. Yani alikwenda na shida, lakini tutazungumza zile kwa lugha ifahamike kisasa. Wale wenye harusi, sisi tuna harusi wenyewe bwana, sisi mambo wenyewe tunataka kufanya sijui nini nini nini, hazija kama. Yule mama mwenye bibi harusi akaona mimi niache kupika, hakuna hinapati, hakuna kupamba, hakuna soda, hakuna lolote. Huyu miskini amekuja na shida, tukampa yeye. Yule mama mwenye shida alokuja pale akaomba, akapewa, akamwambia, akainua mikono akamwambia, inshallah Mwenyezi Mungu hatakupa maudhiko na wewe kama ulivyonifariji mimi, na wewe Mwenyezi Mungu atakupa furaha na akufariji na maudhiko. Bas Israeli Jumamosi atakushuka kwenda kumtoa roho, Mwenyezi Mungu amwambia la, huyu alimfariji mja wangu akamuombea dua, kwa hiyo na mimi sitaki nimpe maudhiko. Huyu binti alikuwa kweli leo afe, muongezee aolewe, azae, ajukuu. Nabii Allah Suleimani asende harusini. Saa 10 ile Jumamosi yule bwana alipokuja barazani akamwambia Nabii Allah Suleimani, mbona hukuja? Wapi? Harusini. Ilikuweko leo harusi. Mashallah, harusi ilikuwa nzuri, ya furaha nini nini. Allah Suleimani sasa, pole bwana, samehe, inshallah Mungu atatupa harusi nyingine. Sasa akawa Nabii Allah Suleiman yuamsubiri Israeli aje kwa nguvu, amwambie bwana, tumekuwa tufanyana jokes siku hizi, tufanyana dhihaka. Yeye ameniambia mimi nsende. Israeli alipokuja akaanza kumlaumu, akamwambia sikukufanyia jokes, ni kweli, lakini yule mama aliendewa na mtu ana dhiki, akamuomba kadhaa kadhaa kadhaa, akamfariji, akamuinulia mikono, akainua mikono kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kama alivyonifariji mimi na kuomba na wewe umfariji, usimpe maudhiko. Mwenyezi Mungu akanambia usimpe maudhiko kumuulia mwanawe siku kama leo, extend. Sasa hii pengine utanena mambo ya Nabii Allah Suleimani. Hadithi mmekuelezea mimi sahihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mambo mawili haya, ukitaka yawe extend, riziki yako iwe nyingi, umri wako uwe mrefu. Kwa maana mrefu, maana mawili, ima uishi siku nyingi zaidi au siku nyingi lakini ufanye mambo mingi zaidi. Faliyasuli rahimahu, unga zao. Na ndio ukaona watu siku hizi wafa haraka, si kwa ajili ya kitu kingine chochote. Hakuna familia, hakuna utesi. Kukosekana utesi katika familia ndio kuishi kwingi. Kuingia utesi katika familia ndio kufa haraka haraka. Sijakwambia ukiona watu wamekufa useme wale ndio waliosema shekhe. Wewe kwako kwenye familia yako fanya bidii msiwe na utesi. Na si kwa ajili ya kufa haraka, kufa mtakufa, ishi utakavyoishi, lakini kwa ajili ya kuwa utesi ni kitu kibaya ndani ya familia. Mwisho hufanya mauti yaje kwa haraka. Sasa iko katika mipangilio ya Mwenyezi Mungu kwamba kuna watu anawaextendia maisha, anawaextendia umri, anawaextendia riziki. Naam, kuna swala lingine? Kuna swala jingine? Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. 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 Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sisi tumekatazwa kumwombea mtu maghfira, msamaha, ambaye si Muislamu, tuna hakika amekufa si katika Uislamu, kumwombea msamaha. Lakini unaweza kumwombea kwamba Mungu amlipe kwa aliyoyafanya. Yale amefanya mema alipwe Atajua yeye Mwenyezi Mungu hulipwa vipi. Ima Mwenyezi Mungu aweza kwa kuwa alikuwa apenda sana Waislamu akajalia katika familia yake kukasilimu mtu, Mwenyezi Mungu atamlipa kwa yanayostahiki alipwe, na hili utakuwa hujaomba baya. Hata kwani ni suala ni kila Muislamu tunamswalia enda peponi. Waswahili Waarabu wanamsema wakwambia usihadaike na kimya, yani usidanganyike na kimya. Haimaanishi yale makaburi ukipita ukasikia kimya kwamba watu wote wako shwari peponi pale. Kuna zogo chini kule, kuna watu wapiga kelele. Mtume swalla sallam asema wasikia kila kiumbe ila thakalani, ila majini na binadamu ndo hawasikii. Lakini kuna sehemu weweza kwenda mazishini ukawa umesimama mahala chini ni moto wawaka, lakini husikii. Nasallallahu salama wal afia. Yule tumeenda naye msikitini, yule tumemswalia, yule tumemwombea dua. Aloishi maisha ya kuwa yeye ni msamehewa, amesamehewa. Hata usimwombee dua tayari ashasamehewa. Na asosameheka hata ukamwombea. Si kila muombeao dua yamfaa, lakini tu taabudan, kwa kutii kwamba ni ibada. Tumeambiwa tuwaombee Waislamu, tuwaombea. Kwa sababu unapomwombea hata kama haikumfaa yeye, inakufaa wewe mwenyewe. Na yule ambaye kwamba yeye hakufa ni Muislamu, hufai kumwombea msamaha, hufai kumwombea. Lakini ukasema Mungu amlipe kwa yale aliyoyafanya, Mungu atamlipa kwa aliyoyafanya, sawa? Mungu ajue yeye kumlipa ni kipi cha kumlipa. Usimchagulie wewe Mungu, mwachie yeye Mungu amchagulie. Sasa rest of peace, Mungu amlaze salama. Sasa wengine huiongezea Mungu amweke pema penye wema peponi, amlaze salama peponi. Haifai sisi Kiislamu, haifai kumwombea ambaye asokuwa Muislamu, kumwombea kwamba Mungu amtie peponi, kwa sababu hufai kuomba jambo muhali, na haiwezekani mtu ambaye kwamba hakusilimu katika itikadi yetu sisi kwamba huyu atakwenda kuingia peponi kwa itikadi, maadamu imma awe ni Muislamu au awe ni ahlil kitabi. Lakini mtu ikiwa hakujulikana ni ahlil kitabi, na ahlil kitabi hawezi kuitakidi Yesu ni mwana wa Mungu, hawezi kuitakidi Maryam ni mke wa Mungu. Hakuna ahlil kitabi mwenye itikadi hiyo. Sasa sisi Waislamu tuweni makini wakati tunapofiliwa na marafiki zetu, manake jamanini, kuna watu si Waislamu lakini wana Uislamu, hawana shahada tu, wana ule Uislamu, yani matendo, wana ubinadamu, humanity. Na kuna Waislamu hawana ubinadamu kabisa. Mimi naweza kukupa mfano huku nilioko mimi. Nimewahi kwenda dukani mahala nikafanyiwa yambo na mtu si Muislamu, nikimuuliza kwa nini, akanambia kwa sababu wewe ni mgeni, lazima tuwaheshimu wageni. Na si Muislamu. Waweza kwenda Maka na Madina na ugeni wako ukala kichapo, ukaibiwa, ukatapeliwa, Kwa hiyo kuna watu wana ubinadamu na si Waislamu, lazima tuwape haki yao. Kuna na watu wawapendelea Waislamu mazuri, wawapenda Waislamu na wawapendelea Waislamu mazuri. Kuna Waislamu vikwazo kwa Waislamu, kuna Waislamu ni vikwazo kwa Waislamu, na kuna wasio kwa Waislamu ni ufunguo kwa Waislamu wa kufanya mambo mengi ya kheri, kama alivyokuwa rais huyu. Waislamu wameheshimika, Waislamu wamepata nafasi kubwa sana, Waislamu wametukuka sana, na ni jukumu la Waislamu kuhifadhi nafasi kama hini na waitumie itakiwavyo, wasinyanyase wenzao, wasiwadhulumu wenzao, wasiwafanye wanyonge wenzao. Waone kwamba ikiwa asokuwa Muislamu ameweza kuuthamini Uislamu, na wewe Muislamu uliopewa nafasi kama hini wastahiki zaidi kuuenzi Uislamu, kuutukuza Uislamu. Kwa hiyo sisi Waislamu wajua wingi hawakusoma baadhi yetu. Si makosa ukifiliwa kumwambia mtu hata kama si Muislamu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hata kama alokufa ni hayawani ukasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. So Mwenyezi Mungu anena alladhina idha asabatuhum musiba, mtu akipata musiba wote, hata mtu akakwambia bose inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, nini? Nimekata tikiti imekula kwangu, Umekata tikiti ya ndege, ile ndege haiendi tena. Umenishtua bwana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kwenye tikiti imeingia wa? Imeingia. So Mwenyezi Mungu anena alladhina idha asabatuhum musiba, msiba wowote wa kufiliwa, wa kukosa mali, wa kukosa mimea, wa uoga, wa chochote. Paka wangu amekufa, inna lillahi. Kuku wangu amekufa, inna lillahi. Simu yangu imeanguka, inna lillahi wa inna ilaihi. Bismillah, kunani? Simu yangu bwana imekufa, charging system. Si makosa. Wanashtua bwana nyinyi bwana. Taratibu. Sasa ukosefu wa kuelewa, saa ingine mtu huja ni hayo ameweka picha ya Rais Magufuli kisha tini inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hata si Muislamu, hele taratibu. Si nafsi. Si nafsi. Mtume swalla sallam alilia kuiona nafsi ya Kiyahudi akanena nafsun aflatat, nafsi imeniposhopoka. Kwa hiyo kuhuzunika kumkosa mtu si makosa. Waislamu kuhudhurisha huzuni zao si makosa, lakini wala naqulu illa ma yurdhi rabbuna. Twakumbuka ule binadamu wake, twakumbuka ule wema wake, twakumbuka lile tangamano lake zuri, twakumbuka hata yale maneno mazuri alikuwa akiyanena, hata kama alikuwa pengine na matendo siseme anayo, lakini alikionesha maneno, akinena maneno mazuri. Kuna wengine kwambia viongozi hata kunena maneno mazuri hawana, hata maneno mazuri hawana. Kwa hiyo tuweni makini, ndio nikasema hapa kuna somo kubwa watu watakaowalizingatie, watu watakaowasome, watu watakaowa makini, watu watakaowaelimishwe ili wapate funzo kubwa sana sana sana. Ni mtu ameishi miaka michache, lakini ameshinda wale marais waliokaa kwenye uongozi wa miaka mengi, kwa sababu kwanza kazi yake imeonekana kwa haraka na kwa uwazi na kwa umakini. Yale alikuwa akiyazungumza sana, si maana kwamba kuliondoka, wajua wala ni urongo mtu akisema wakati Magufuli kuliondoka ufisadi wote, haiwezekani. Mungu mwenyewe alokataza haramu hakusikizwa kwa yote, atakuya mwingine nani? Mungu mwenyewe Mwenyezi Mungu alokataza, baadhi watu wa mukhalifu, lakini percentage kubwa tunaweza kusema 80% ya ufisadi au 90% ya ufisadi, hasa ule ufisadi mkubwa, ule ufisadi wa kupeana barabarani shilingi 100 na shilingi 200 ni shida ile, lakini ufisadi mkubwa umeondoka kwa kiwango kikubwa sana. Na huyu aliyoko Zanzibar naye pia Mwenyezi Mungu atamwafikia, manake yuaja kwa malengo mazuri sana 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 sana. Huyu Hussein Mwinyi, Mwenyezi Mungu naye pia ampe taufiki inshallah kwa nia yake njema, amwafikie kwa ile nia yake. Na hatuyazungumzi haya, mimi na siasa ni kitu tofauti tofauti, lakini napenda kuwapa nasaha wengineo, hasa na wao waigize insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushe kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma ihdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina sharra ma qadait birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum.